Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi haqqa hamdihi wassalatu wassalamu ala khairi anbiyaihi wa rusulihi Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa ba'd. Fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wapendwa watazamaji wa TV yetu pendwa, channel ya Istiqama Swahili TV 2, leo tunakupeni da'wa na mawaidha makubwa sana kupitia kisa. Na umewahi kujiuliza kwamba ukipata kisa cha watu wema basi kinakuwa kimejaa ibra tupu? Basi nifuatilie kwa kisa hiki muhimu sana, kisa ambacho ndani yake kina watu wawili. Hizi shakhsia mbili, kila mmoja ana ujumbe wake mkubwa sana katika jamii. Kisa hiki kinamjumuisha mufti ambaye yeye anawakilisha watu wote ambao wamepewa dhamana katika jamii ya kuelekeza masala ya dini. Sawa sawa, uwe imam, uwe muhadhir, uwe muhadhiri, uwe mwalimu, uwe yeyote katika jamii ambayo watu wanakutazama dini yao ipo kwako, basi mufti huyu anawakilisha ninyi na kuna mafunzo yenu. Lakini pia upande wa pili yupo mwanamke mwema, naye anawakilisha wanawake wote ambao wanapitia dhiki, wanapitia tabu mbalimbali katika ndoa zao, naye anayo ujumbe ambao kupitia kisa hichi atakupeni. Kwa hiyo makundi haya mawili kwa jumla yake inatakiwa mfuatilie sana kisa hichi. Kisa hiki kimetokea katika nchi ya Algeria, Jazair. Mwanamke mmoja wa Kialgeria alipata kumpigia simu Mufti Sheikh Abdullah ibn Biyah ambaye alikuwa akitoa fatwa katika moja ya televisheni huko Algeria, enzi hizo akiwa na umri wa miaka 85 takriban. Sasa mwanamke huyu akapiga simu kumuuliza mufti swali hili. Akamwambia mufti, mimi ninaye mume wangu ambaye ni mlevi, anarejea nyumbani usiku wa manane. Na siku moja aliporejea usiku wa manane alinikuta nikisoma Qur'an. Akachukua ule msahafu na akauchana chana, kisha akautumbukiza chooni. Sasa anauliza hukumu ya kuishi na mume huyu, na pia je, inafaa yeye aombe talaka? Mufti akamuuliza, akamwambia, mwanangu, umezaa na mume huyo? Akasema ndiyo, nimezaa naye tena watoto watano. Swali la pili akamuuliza, je, familia yako ipo karibu? Yani upo karibu na familia? Akasema hapana, familia yangu ipo kijijini, mimi tu ndiye nipo mjini, tena mbali huko kijijini. Akamwambia basi usije. Akamuuliza swali la tatu, akamwambia unaye mtu wa kulea watoto wako hawa? Akasema hakuna, mimi siwezi na wao bado wadogo, hawajiwezi kwa lolote. Akamwambia basi usimwombe talaka mume huyo. Mwanamke yule akahamaki, kwa sababu alitegemea kwa mazingira yale magumu, uadui ule anaofanyiwa na mume wake, talaka ni kuomba waziwazi. Mufti anamwambia hapana, usimdai talaka mume huyo. Akasema vipi nisimwombe talaka mtu asiyeheshimu Qur'ani, mtu anayedhalilisha Qur'ani, hana adabu nayo? Akamwambia, mwanangu, unavumilia kuishi na mtu mmoja ambaye haiheshimu Qur'ani, mtu ambaye anadhalilisha Qur'ani. Ukiondoka ukamwachia hao watoto watano, unatengeneza watu sita ambao watakuja kuidhalilisha Qur'ani, watakuja kuwa mafidhuli wasiokuwa na mfano. Kwa hivyo ni bora wewe mmoja umvumilie huyu mtu ambaye anakufanyia hayo kwa salama ya wanao. Unatakiwa kuwa daraja la kuwavusha wanao. Unatakiwa wewe kuwa sababu ya wanao kuwavusha kutokana na msiba huu mzito ambao wako nao, kwa sababu unapowaacha na mume huyu bila shaka hawatakuwa na malezi mazuri. Nachokuhusia mume wangu, fanya subira, simama usiku, muombe Allah Subhanahu wa Ta'ala amuongoze mume wako. Yule binti akakubali, akatoka akaenda kutekeleza majibu yaliyotolewa na Sheikh Abdullah ibn Biyah. Alipokwenda baada ya miaka 7 kupita, Sheikh Abdullah akawa amealikwa na wapenzi wake wanaofuatilia vipindi vyake vya fatwa katika moja television. Wakahudhuria pale watu mbalimbali. Ghafla binti yule akaenda kumsalimia shekhe kwa heshima sana, heshima ya hali ya juu, na kumkumbusha kwamba yeye ni yule binti ambaye miaka 7 iliyopita nyuma ndiyo aliyemuuliza swali kuhusiana na kadhia ya mumewe. Shekhe akafurahi, akamwambia, nini hali ya mume wako sasa hivi? Binti anasema Kwamba mume wangu amekuwa ndio wa mwanzo anayekwenda kufungua milango alfajiri msikitini. Takbir, Allahu akbar. Mume wangu amekuwa sala zote tano na za sunna na usiku anasali. Mume wangu anaheshimu Qur'ani, anayesoma Qur'ani kwa namna ya hali ya juu. Amekuwa mtu mwema, kabadilika. Shekhe akamwambia, hayo ndiyo majibu ya subira yako. Wewe ulikuwa mkweli katika jambo lako, ulitafuta salama na suluhu ya ndoa yako kwa ikhlasi ya hali ya juu, hukuwa na unafiki ndani yake. Matokeo yake Allah subhanahu wa ta'ala amekulipa kwa subira yako, na Allah subhanahu wa ta'ala hawatupi wenye kusubiri. Wowote wanaosubiria, basi Allah subhanahu wa ta'ala atawalipa malipo makubwa kutokana na yale walioyasubiria. Kisa hiki ndugu zangu, kitazama kama nilivyosema awali, unaona tunaye mufti hapa. Kama nilivyosema, mufti anawakilisha kundi lake la watu wote waliopewa dhamana katika mambo ya dini. Ni lazima tuwe na hikma. Lazima wanapokuja watu kutuletea haja zao, iwe ni fatwa, iwe ni kadhia mbalimbali za dini, ni lazima tusipokee kuwa na hikma ya kuweza kuwajibu. Hikma ya Sheikh Abdullah ndiyo imemfanya binti huyu abaki, awasalimishe wanawe, amuokoe na mumewe. Laiti kama si hikma, angelichukulia masala alivyokuja katika sura, kuichana Qur'ani, Qur'ani kuitupa chooni si jambo dogo, kufru. Lakini hikma ilimfanya imuokoe mtu huyu kutokana na ukafiri wake kupitia mke wake, na iwaokoe wanawe kuingia katika malezi ambayo angekuwa ni mabaya, na hatima yake huyu akawa ni mtu mwema na wanawe bila shaka ni watu wema tayari kwa kisa hiki. Lazima mamufti, ni lazima walimu, maimamu, watu wote mnashikilia dini hii, mmepewa amana, hikma iwe juu sana katika kutekeleza majukumu yenu. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Amri Allah anamwamrisha mtume na anatuamrisha wote, linganieni watu, muwaite katika njia ya Mola wenu bil hikma, kwa hikma na mawaidha yaliokuwa mazuri. Upande wa mufti huo umekuwa wazi. Upande wa mama wa binti yetu huyu wa Kiislamu mcha Mungu, ni lazima mnapofikwa na migogoro, mama zetu, dada zetu, muweze kufahamu kwamba muwe na ikhlasi katika kuitatua migogoro yenu, muwe mna nia na muwe wa kweli. Binti huyu kama si ikhlasi yake, mgogoro huu ungelikuwa tabu. Kuvumilia mtu anayechana Qur'ani, kuvumilia mtu anayedhalilisha Qur'ani ni jambo ambalo ni gumu. Si mtu alitafuta jambo hili kwa kuwa mwanamume huyu labda alikuwa na mali, sasa inabidi kumuondoka, itakuwa kazi. Kwa sababu binti wengi wanafikwa na mitihani, lakini ile nia thabiti ya kutaka jambo lile lillahi, kwa ajili ya Allah mtukufu, anakuwa hawana. Anakwenda kutafuta fatwa kwa sababu tu aishaona jamaa ana magari 60, ana mashamba kadhaa, anasema hapa sasa talaka itakuwa vipi? Anakimbilia mahakamani wagawane mali sawa sawa. Shida yake inakuwa mali. Kwa hiyo anakuta mtu anamvumilia mwanamume kwa sababu ya mali. Hapana, ndio maana yanawashindeni. Maudhi unayofanyiwa wewe hayafikii maudhi ya kudhalilisha kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lazima hakikisha kila unalofanyiwa na mume wako linakuudhi kiasi gani, endelea kumuomba Allah mtukufu, endelea kusubiri, nia yako iwe ya kweli. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa njia na matatizo yote yatakuwa yamemalizika. Hivyo ndivyo kisa chetu kinavyohitimika kwa kutuelekeza namna gani inatakiwa kuyachukua maisha haya na kuyachukua mambo kwa mazingatio ya hali ya juu. Endeleeni kufuatilia vipindi vyetu katika chaneli yetu pendwa ya Istiqama TV Swahili, na Allah akulipeni kila la kheri. Wa shukran wa jazakumullahu khaira.